Kwa jina mimi naitwa Ndimolo Laiza, ni afisa ushirika Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania ni taasisi ya umma inayosimamia na kuhamasisha maendeleo ya vyama vya ushirika nchini. Tunapozungumzia swala la uhamasishaji, kwa maana kuhamasisha maendeleo ya vyama vya ushirika nchini, ni kuanzia kuhamasisha uanzishaji wa vyama hivyo, kuhamasisha vyama hivyo kuwekeza, lakini pia kuhakikisha vyama hivi hapo vinapata fursa mbalimbali. Na fursa tunazozungumzia ni za fursa za uwekezaji, fursa za kujifunza kwa maana kupitia kongamano na ziara mbalimbali za kibiashara, lakini pia fursa za kufanya biashara. Na ufanyaji biashara ni kupitia wadau na washirika mbalimbali kwa kuingia mikataba, na mikataba pia ipo ya aina tofauti tofauti kutegemeana na mahitaji ya mnunuzi, lakini pia na zao, kwamba aina ya zao linalozalishwa na aina ya mnunuzi kwamba anataka kwa muda gani, ndivyo itakavyotafsiri mikataba kwenye vyama. Na ushirika huu tunaozungumzia ni muungano wa watu kwa hiari yao wenyewe kuunganisha nguvu ya kiuchumi ili waweze kutatua changamoto zinazowakabili. Na ushirika huo unaanzishwa na watu 20 na kuendelea. Tunapoongelea ushirika ni sekta mtambuka. Tunapoongelea sekta mtambuka inamaanisha kwamba kokote pale ambapo kuna shughuli za kiuchumi na kijamii, ushirika unaweza ukaanzishwa. Sasa tafsiri yake imepelekea kuanzishwa kwa vyama vya ushirika vya aina mbalimbali kutegemeana na mazingira, lakini pia na shughuli ya jamii. Na ushirika wa akiba na mikopo tunaita SACCOS. Huu ushirika unaojihusisha sana na masuala ya fedha, kwa maana watu wanaweka akiba lakini pia na kukopa. Kuna ushirika wa kilimo. Ushirika huu wa kilimo ni aina mbalimbali za shughuli za kilimo. Kuna waliojikita upande wa kahawa, wengine upande wa pamba, wengine chai, lakini wengine mazao mchanganyiko. Tunapoongelea mazao mchanganyiko ina maana kwamba watu wanaweza kaamua sasa tunalima tumbaku, wakati huo wanalima alizeti, lakini wakati huo wanalima na mahindi. Lakini pia tuna vyama vya ushirika vya walaji, kwamba inaweza kama mazingira hairuhusu kilimo au watu wameona ni fursa wakaamua kuanzisha maduka ya ushirika kwa ajili ya kuuza bidhaa zinazotumika majumbani. Huo tunaita ni ushirika wa walaji. Lakini tuna ushirika wa nyumba. Ushirika wa nyumba ni kwamba chama inaweza kuwa inamiliki maeneo na kujenga nyumba kuanzia kwa wanachama wake na kuuziwa kwa bei nafuu yenye faida kwa chama, na pia akishamaliza wanachama wake watauza kwa watu wote wanaozunguka eneo la chama. Na ushirika wa usafirishaji. Unakuta ushirika unamiliki vyombo vya usafiri, pikipiki, bajaji, magari kwa ajili ya usafiri, lakini pia na kubeba mizigo. Huo tunaita ni ushirika wa usafirishaji. Lakini pia ushirika wa mantilie, kwamba wakina mama wanaofanya au vijana, sasa wakina mama na wale mama ntilie wanaofanya shughuli za kupika vyakula kwa ajili ya watu, badala ya mtu mmoja mmoja, wanaungana kwa pamoja ili kuunganisha nguvu ya kimtaji, lakini waweze pia kuwa na vyombo vile vyote vinavyotumika kwa ajili ya kupikia kwa gharama nafuu na kutoa huduma kwa jamii ile. Sasa ule unaitwa ushirika wa mantilie. Lakini pia tuna ushirika wa vijana wa aina mbalimbali kutegemea na shughuli za vijana. Kwa mfano siku hizi kwamba Tume ya Maendeleo ya Ushirika imejikita pia katika kuhamasisha uanzishaji wa vyama vya ushirika vya bodaboda na bajaji, kwa sababu wakiangalia kwamba kwa nchi nzima vijana tulio nao wengi, asilimia kubwa wameangukia kwenye ajira ile ya uendeshaji wa pikipiki, ambapo sasa ili kufanya kuwa endelevu wawepo kwenye mfumo unaotambulika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuanzishie ushirika aidha unaolenga mikopo ili waweze kununua zaidi, au unaolenga spare za pikipiki hizo au vyombo hivyo vya usafiri ili waweze kuwa na tija, lakini pia wazalishe kwa umoja na kwa wakati, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kila mmoja nguvu ya kwao inaimarika. Huu ni ushirika wa bajaji. Lakini tuna ushirika wa viwanda. Hivi tunavyozungumza hapa kwenye maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara maarufu Sabasaba, huku ndani tuna chama cha ushirika wa viwanda vidogo Dar es Salaam, inaitwa DASICO. Ushirika ule wanatengeneza samani, lakini pia vya chuma na hivi vingine vya kutumia mbao, na kuuza kwa taasisi mbalimbali, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja, na wamenufaika. Na walianza mwaka jana kuhudhuria kwenye maonyesho haya Na mwaka huu hatujatumia hata nguvu kubwa kwa washawishi, kwa sababu walifanya biashara kubwa sana ambao hawakutegemea. Halmashauri za hapa mkoani Dar es Salaam waliingia mkataba na wanafanya biashara kubwa sana. Kwa hiyo mwaka huu wameona ni fursa sasa, badala ya sisi kuanza leo kuwashawishi kama ilivyo mwaka jana, wao wenyewe wameona kwamba ni fursa kushiriki kwenye maonyesho kama haya. Na hizo ni baadhi ya aina za vyama vya ushirika tulivyo navyo. Tuna pia ushirika wa mazao ya bustani, ambapo juzi kati kama taasisi ilifanya jitihada za kuhakikisha inafikia wakulima hasa katika mikoa 7. Mkoa wa Kilimanjaro, kuna mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, Mbeya yenyewe na Songwe, kuhakikisha kwamba wakulima wale wanaolima mazao yale, kwa maana kwamba kuna matunda, kuna mboga mboga, kuna viungo na mboga mboga, matunda, viungo, lakini pia na matunda, kwamba wanalima kwa pamoja na kuchangamkia fursa kubwa ya soko lililopo ndani na nje ya nchi. Ni fursa kwa nchi, kwa maana ni sehemu ya kuweza kuwahudumia hawa wananchi, kwa sababu wakiwa kwenye mfumo rasmi, mfumo unaotambulika kwa mujibu wa sheria, ni rahisi kuwahudumia kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kama kuna msaada wowote unatakiwa uwafikie au fedha zozote, lazima ipitie kwenye chombo kinachotambulika kwa mujibu wa sheria ili iwe rahisi kuwasimamia kuliko mkulima mmoja mmoja au mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo aina ya ushirika upo aina nyingi kutegemeana na shughuli, lakini mazingira ya jamii husika. Sasa kwa maonesho haya, kwa maana turudi kwamba fursa za kiuwekezaji, fursa za kibiashara. Huu ni mwaka wa tatu Tume ya Maendeleo ya Ushirika ikishiriki kwenye maonesho ya kimataifa ya biashara maarufu Sabasaba. Na lengo kubwa la kushiriki kwenye maonesho haya ni kuhakikisha kwamba nafasi zile za uwekezaji, nafasi za kujifunza kuanzia kwa tume, lakini na wadau wake inapewa kipaumbele. Ndio maana sisi kuwepo hapa, lakini pia na taifa kwa maana na makao makuu.
Naam, labda pengine watu wengi wanakuwa wanapata ugumu kujiingiza katika hivi vyama kulingana na kutokupata elimu ya kutosha, lakini pia wengi wakiwa na hofu kwamba pengine labda nikiingia kuna hasara fulani ambayo naweza kupata, fikiri kwamba naweza kupata faida. Pengine elimu mnaieneza kwa namna gani kuhakikisha kwamba mnawasaidia hawa watu wengine, kwa sababu kuna wakulima na kuna wafugaji.
Sawa sawa. Kama nilivyosema awali kwamba ushirika upo kwa kila sehemu ambapo kuna shughuli za kiuchumi na kijamii. Na kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika imekuwa ikiwafikia wananchi kutegemeana na mazingira, lakini na shughuli za kwao kwenye mazingira ya kwao. Lakini lengo kubwa la kuwafikia ni kuwapa elimu kuhusiana na dhana ya ushirika na faida za kuwa kwenye ushirika ukilinganisha na kuwa kwenye nje ya mfumo wa ushirika. Na actually kama ulivyosema ni kwamba wengi wanakuwa na wasiwasi wa kujiunga kwenye vyama vya ushirika au kwenye ushirika kwenye maeneo yao kutegemeana na historia iliyokuwepo. Lakini wanasahau ya kwamba, na kila siku tunawasisitiza ya kwamba msimamizi namba moja wa chama cha ushirika ni mwanachama mwenyewe. Yaani wale walioanzisha chombo kile, wao ndio wasimamizi namba moja wa chama kile. Kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe kama mwanachama anapaswa kufahamu taarifa zote za chama chake, kinachofanyika kila siku ni nini, nani kafanya nini, ili iweje. Ina maana kwamba chochote kinachofanyika kwa manufaa ya chama. Kwa hiyo kila mwanachama ana haki ya kufahamu chochote kinachoendelea kule kwenye chama chake. Lakini pia vyama vile wana viongozi. Viongozi wale wanapatikana kwa mujibu wa sheria. Ni wajibu wa viongozi wale kuhakikisha kwamba wanachama wale wanakuwa na elimu na kutambua na kuwaelimisha ya kwamba chama kile ni cha kwao, sio cha viongozi. Lakini vyama hivyo vinapaswa kuwa na watendaji au watumishi wa chama ili kurahisisha yale majukumu ya viongozi wa bodi, kwamba wanaofanya ni watendaji au watumishi wa chama walioajiriwa na sio viongozi wale kufanya shughuli za kiutendaji. Wao wabaki ni wasimamizi wa chama kwa niaba ya wanachama wenye chama chao. Hilo ni moja. Hivyo tunajitahidi sana kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuwaelimisha wale watu watambue kwamba taasisi zile ni za kwao, sio cha serikali. Serikali ni msimamizi tu kwa sababu ya kulinda maslahi ya walio wengi. Ndio maana serikali ikaamua kuunda Tume ya Maendeleo ya Ushirika ili kulinda mali zile za wale watu walioanzisha vyombo vyao. Lakini pia kwa sababu tume imewasajili, kwa maana Tume ya Maendeleo ya Ushirika imewasajili, ina jukumu la kuhamasisha maendeleo ya vyama hivyo, lakini kusimamia. Napoongelea, nimeshazungumzia sana kuhusiana na swala la uhamasishaji.
Kuhamasisha maendeleo, kwa maana kwamba unahamasisha kuanzishwa, unahamasisha vyama vile kuwekeza, unahamasisha vyama hivi hapo kuhakikisha kwamba wanabana matumizi, watengeneze faida ili waweze kutanua wigo wa mtaji wa chama. Lakini tukirudi kwenye kipengele cha usimamizi wa vyama vile, ni jukumu la chama kuhakikisha kwamba inaandaa hesabu za vyama, lakini jukumu la Tume ya Maendeleo ya Ushirika kupitia vyama vile vinakaguliwa, vyama vinakuwa na watendaji kwa kuhakikisha kwamba vinahamasisha vyama vile kuajiri watu wenye sifa ili mahitaji yale, matarajio ya wanachama yaweze kufikiwa kirahisi. Kwa hiyo uhamasishaji ndivyo tunavyofanya, lakini pia usimamizi wa vyama vile ndivyo tunavyofanya, kwamba lazima ikaguliwe, lakini pia mwisho wa siku lazima tuhakikishe kwamba viongozi wanaosimamia vyama vile na uzalishaji kama inavyotakiwa wanakuwepo. Kwa hiyo hivi karibuni ushirika umekuwa ukifanya vizuri sana na watu wengi pia wamekuwa wakijiunga sana, na watu hao wanafikiwa kwa maana kupewa elimu kupitia mikutano ya hadhara, lakini kupitia maonesho mbalimbali kama hapa tulivyo sasa, lakini pia kupitia maadhimisho mbalimbali ya kiushirika, lakini yale ya kitaifa yanayofanyika nchini. Kwa hiyo tunashiriki kila sehemu kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania walio wengi ili idadi iliyopo iendelee kuongezeka na tupate wanaoshirika walio wengi, kwa sababu sehemu pekee suluhisho la kurahisisha maisha ya kila mtu ni kupitia kusanyiko la pamoja, lakini ulio rasmi ambao ni ushirika.
Na pengine tunafahamu ili mpaka uingie huko kuna taratibu za kuweza kujiingiza huko, lakini pia kuna sheria pia ambazo mmeziweka. Pengine mtazamaji anataka kufahamu ili aweze kuingia huko anatakiwa awe na vigezo vipi, na pengine hivyo vigezo ni mmeviweka katika ngazi ipi? Kwa maana kwamba tunafahamu kuna taifa lakini pia kuna mikoa.
Asante sana. Upande wa ushirika, ushirika una masharti yake na ina taratibu namna gani ya kuweza kujiunga kwenye chama cha ushirika. Na sifa ya kwanza kabisa na iliyo kubwa ni watu wanaofanya shughuli zinazofanana, ni watu wenye changamoto zinazofanana ndio wanaoweza kuungana kwa pamoja na kuwa sehemu moja na kuanzisha ushirika. Hiyo ni moja. Lakini tunasema kwamba ili wale watu waweze kusajiliwa, kwa maana kuwa na ushirika ule, ni lazima wawe 20 na kuendelea. Lakini pili, ni lazima utoe kiingilio. Kila mtu anayetaka kujiunga kwenye ushirika ule atawajibika kutoa kiingilio kilichowekwa, sababu kiingilio kile hatupangi sisi, wanaopanga ni wale wenye chama chao au wale wanaotaka kuanzisha ushirika ule, wao ndo wanapanga kutegemeana na uwezo wao wa kiuchumi. Na ili sasa uweze kumiliki ushirika ule ni lazima uwe na hisa. Hisa ndio mtaji wa chama, hisa ndio mali ya mwanachama, lakini ni fedha zinazotumika kwa ajili ya uwekezaji wa chama. Kwa hiyo ili kuweza kuwa na umiliki wa chama kile, kuweza kuhudumiwa, kuweza kuhoji, ni lazima umiliki hisa zilizokubaliwa. Kwa mfano, mkulima anaweza kasema kwamba hisa za kwetu kwa maana mafungu ya hisa ni 20 na thamani ya hisa moja ni shilingi 50,000. Na maana hapo tunaongelea kama sijakosea ni milioni 1. Na maana hakuna mkulima sawa anayeruhusiwa kuzidisha ile milioni 1. Wote lazima wote mlingane, ili kuondoa ile dhana ya nani anayemiliki sana, ni nani wa chini na nani wa kati. Kwenye ushirika watu wote ni sawa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya masharti kwenye ya kujiunga kwenye ushirika au kuanzisha ushirika kwenye eneo husika. Lakini kuna kitu kinaitwa mfungamano wa pamoja, nafikiri nishaongelea awali kwamba hawa watu lazima wawe na shughuli zinazofanana. Kwa mfano, kama ni wafugaji, ni wafugaji wanaolenga nini? Kama ni nyama, ina maana kwamba ni kuchinja, yani kuchukua mifugo na kuchinja na kuuza nyama. Kama ni maziwa, ina maana kwamba maziwa na product zingine zinazotokana na maziwa kwa ujumla, kwa maana kupitia usindikaji. Lakini kama unaongelea uvuvi, uvuvi upande gani? Kwamba wanaenda kufua moja kwa moja au wanauza zana za uvuvi. Kwa hiyo wao watajitanabaisha kwenye kitu kinaitwa masharti ya chama. Kwa hiyo ili chama kiweze kusimamiwa, msingi namba 1 sawa, ni sheria ya vyama vya ushirika, na sheria hii ni sheria namba 6 ya mwaka 2013. Sheria ile ndio inayotumika kusimamia vyama vya ushirika nchini. Lakini pia kuna kanuni ya vyama vya ushirika ya mwaka 2015. Kanuni ile ni kanuni ya jumla inayotumika kusimamia vyama vya ushirika kote nchini. Lakini pia tukienda upande wa ushirika wa akiba na mikopo, Jina maarufu SACCOS, kwa maana Savings and Credit Cooperative Society, wao wana sheria yao iliyotungwa na BOT, inaitwa sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018, lakini kuna kanuni zake za mwaka 2019 ndicho kinachotumika kusimamia upande huo wa ushirika wa akiba na mikopo.
Kwa majina naitwa Violet John Peter Mkoba. Mimi natokea katika ushirika wa viwanda vidogo Dar es Salaam, Dasco Limited, ambao tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Makamba. Tupo pale idara Dasco Limited, tunajihusisha na vitu mbalimbali. Kwanza kabisa tuna idara mbili. Idara ya kwanza ni ya chuma na ya seremala. Idara ya chuma inajihusisha na vitu vyote vya chuma pamoja na mbao. Ukija upande wa idara ya seremala, pale seremala kuna furniture zote za majumbani, maofisini, mashuleni na mahospitalini pia, kama vile mabenchi ya hospitali, vitu vyote, furniture zote zinapatikana pale. Sisi bidhaa zetu zina ubora. Kwa mfano upande wa seremala tunatumia sana mbao za mninga, hizo mbao ni za asili na wote mnazijua kabisa ubora wake uko vipi. Nawakaribisha sana muweze kufika pale. Ukirudi kwenye upande wa chuma ambao utakutana na mimi ni katibu wa idara hiyo ya chuma, tutakukaribisha pale. Tuna majiko ya gesi, tuna oveni, tuna blender za aina mbalimbali za kusagia juisi hadi za lita 10, tuna matranka ya shule kwa ajili ya wanafunzi, kuna vitanda vya chuma, kuna tray za lambalamba, yani vitu ni vingi vyenye ubora kabisa. Hivyo basi naomba sana msisite kufika pale kiwandani kwetu Dasco Limited kwa ajili ya kujionea bidhaa nzuri zaidi na zenye ubora.
Umuhimu wa kujiingiza katika vyama vya ushirika kwako uliuonaje, ama kwa nini uliamua kuingia kwenye vyama vya ushirika?
Vyama vya ushirika vina fursa nyingi. Kwanza kabisa tunafanya kazi kwa ushirikiano sisi sote. Kuna ajira nyingi zinatolewa kwa wajasiriamali. Kwa mfano wewe ambaye upo nyumbani kwako unaweza ukawa una ufundi, una ujuzi fulani, lakini huna sehemu ya kwenda kuonyesha huo ufundi wako. Sisi tunakukaribisha kama wanaushirika, njoo kwetu na ujuzi wako na ufundi wako, tutafanya kazi kwa pamoja. Yaani ushirika una faida nyingi sana. Yaani huo ufundi wako na ujuzi wako usikae nao tu nyumbani. Njoo kwetu sisi, tutafuata taratibu zote na wewe utakuwa ni mwanaushirika wenzetu.
Na pengine vigezo hasa vya kujiingiza kwa mtu wa Dar es Salaam, pengine hajajua sasa vigezo hasa mnatumia ni vipi? Kama ni mtu yoyote ama mnakuwa na vigezo vyenu ambavyo mnavitumia kwa ajili ya kumuingiza mtu kwenye hiyo vyama?
Asante. Kwanza ni mtu yoyote ambaye ana ufundi na ujuzi. Yaani sisi tunadili sana na watu wenye ujuzi na ufundi wao ule wa kwao wenyewe binafsi. Yaani ukija pale uwe una idea ya kutengeneza kitu fulani na kweli unakitengeneza kitu fulani. Ukija pale tutafuata taratibu zote na sio kwamba inabagua mtu huyu na huyu, hapana. Tutafuata tu sheria.
Mmenufaika nini kupitia vyama vya ushirika?
Vyama vya ushirika vimetunufaisha vitu vingi sana. Kwanza kama ajira, mimi hapa unavyoniona ni mwajiliwa. Sababu kwa mfano ukija kwenye ushirika wetu wa viwanda pale Dasco Limited, kuna watendaji ambao ni sisi na kuna wanachama ambao ndio mafundi. Kwa hiyo hao mafundi wanatoa fursa mbalimbali kwa watu wengine wenye ujuzi zaidi. Kwa mfano pale kwetu kila mwanachama ana fundi wake msaidizi, ajira hiyo tayari. Na pia tunafanya kazi kiurahisi sana, tuna bidhaa bora za kutendea kazi kabisa. Karibuni sana.
Nimeona pia mnatengeneza nyenzo za mashambani. Pengine kuna vigezo vya kutengeneza hizo nyenzo ama mnatumia utaalamu gani kuhakikisha kwamba mnaendana na teknolojia ya sasa, kuhakikisha kwamba mnamtoa mkulima kutoka stage moja kuelekea stage nyingine?
Asante. Kwanza kabisa ukija kwa mfano hivi vijembe tunatumia bidhaa za chuma. Chuma kabisa ni fundi, ndio maana sheria unatakiwa uwe mjuzi. Kwa hiyo yule fundi chuma anaweza akatengeneza hicho kijembe na akakichonga vizuri kabisa, tena kipo kwenye ubora wa hali ya juu. Yaani sisi ubora kwetu ndio kitu namba moja.
Mimi kwa majina naitwa Moses Isidore Mpwapwa, ni mjumbe wa bodi ya chama kikuu Runali. Runali ni kifupi cha wilaya tatu, Ruangwa Nachingwea na Liwale. Hicho ni chama kikuu ambacho kinajihusisha na mazao haya ya korosho, ufuta, mbaazi, tumekwenda mbali zaidi mpaka alizeti. Sisi ni chama kikuu na wanachama wetu sisi ni vyama vya msingi. Kwa hiyo umuhimu wa kujiunga na vyama vya msingi kwanza kwa mkulima mmoja mmoja upo, kwa sababu kwanza tunapata soko la pamoja. Lakini pia kama vyama vya msingi kujiunga na kutengeneza hiyo union ambayo sisi tunayo kama Runali, kuna umuhimu mkubwa pia kwa ajili ya jambo hilo hilo, kwanza katika hiyo kuona tunaweza tukapata soko la uhakika la pamoja.
Lakini pia kuna changamoto, wengi hawajajiingiza katika vyama hivi, japo ni wakulima, wafugaji.
Ndio. Ndio.
Shida inakuwa ni nini
Ya, kwa wale ambao hawajajiunga mara nyingi shida inakuwa tu shule, kwa maana elimu tu haijawafikia vizuri. Lakini sisi kati ya majukumu yetu kama chama kikuu ni pamoja na kufikisha hiyo elimu kwa wakulima, na kwa sasa wanaendelea kujiunga na vyama kwa sababu wanaona faida ya kuwepo kwenye vyama. Hata vile vyama vya msingi vimeshaona tayari faida ya kujiunga kwenye chama kikuu. Ndio maana sasa hivi kwenye eneo letu hakuna chama cha msingi ambacho si mwanachama wa chama kikuu. Kwa hiyo hiyo inakwenda sasa hadi chini. Kwa hiyo tunaongeza pia idadi ya wanachama kutoka mkulima mmoja mmoja hadi kufikia kuwa mwanachama wa chama cha msingi baada ya kuona faida ya kuwepo kwenye chama.
na taratibu zikoje kuwepo katika chama?
Kwa mkulima mmoja mmoja, mfano mkulima kujiunga kwenye chama cha msingi, kwanza anatakiwa awe ni mkulima wa mazao husika ambayo chama kinashughulika nayo. Kwa sehemu kubwa tunashughulika na korosho, ufuta, mbaazi na alizeti. Lakini kwa kuanza tulikuwa tumeweka masharti ya korosho na ufuta ambazo biashara ambazo tumeanza nazo muda mrefu. Kwa mkulima akiwa anazalisha atakuwa tayari ana sifa ya kujiunga kuwa mwanachama wa chama cha msingi. Na mazao yake pia baada ya kuzalisha awe anauzia kupitia kwenye kile chama cha msingi. Huyo tayari ana sifa ya kuomba kujiunga kuwa mwanachama wa chama cha msingi.
Na pengine kuna taratibu, mtu hapo kwenye chama kuna taratibu za mikopo, kuna taratibu za namna gani anaweza kanufaika masoko, hili nalo pia likoje kwenu?
Ndio. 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 Hilo liko vizuri kwa sababu mwanachama peke yake uwezo wake ni mdogo sana kutafuta soko la mazao yake. Lakini ikiwa kwenye chama ni rahisi kwa sababu tayari chama kimeshakuwa organized na chama kikuu. Chama kikuu ndio kinafanya kazi ya kutafuta hayo masoko. Kwa hiyo hiyo faida ya kwanza. Lakini pia kuna wakati aidha chama kikuu kinaweza kuwa na mikopo midogo midogo kupeleka kwenye vyama vya msingi kama vile mikopo ya pembejeo. Kwa hiyo mwanachama atanufaika kwa kuwa mwanachama kwa mtindo huo ambao tunaufanya kwa sasa, kwamba chama kinaweza ikadhamini mikopo ya pembejeo na namna nyingine yoyote kukisaidia chama. Lakini pia kuna zinaweza kujitokeza kesi za namna yoyote kwa mkulima au kwa chama cha msingi ambazo kimsingi sisi kama chama kikuu tutadili na mwanasheria anayeshughulika na vyama vyetu vikuu kumsaidia mkulima ambaye ni mwanachama au chama cha msingi ambacho ni mwanachama wa chama kikuu. Hizo ndio moja kati ya faida ambazo anaweza kuzipata mkulima wa kawaida kuwa mwanachama.
Na pengine mpaka kufika mazao kwa chama kikuu, utaratibu upi ambao unatumika?
Ya, ndio. Ya, mkulima anakusanya mazao yake kwenye chama cha msingi. Akishakusanya mazao yake kwenye chama cha msingi, chama cha msingi kinakusanya mazao yale sasa kupeleka kwenye maghala makuu. Kwa mfano kama sisi chama kikuu Runali, tuna maghala makuu yako wilaya ya Ruangwa, tuna maghala makuu yako wilaya ya Liwale, tuna maghala makuu yako wilaya ya Nachingwea. Kwa hiyo kishafikishwa pale kwenye maghala makuu, tayari zinaandaliwa taarifa za kutoka kwenye maghala kwa waendesha maghala kupeleka chama kikuu kwenye idara ya masoko kuonyesha kwamba sasa ndani ya wiki hii tuna mzigo kiasi hiki kutoka chama hiki, chama hiki, chama hiki, chama hiki. Afu baadaye tunapiga mnada. Kwa tunavyopiga mnada ndio tayari ule mzigo umeshatoka kwa mkulima, umeshatoka kwenye chama cha msingi kupelekwa sokoni. Na hizi shughuli za kupiga mnada zinasimamiwa na chama kikuu. Yeah.
Na yule ambaye ameleta bidhaa, mnufaika ananufaika kwa namna gani?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tunafahamu kuna process hapa ama kuna stage zinapita mpaka kufika stage kuu na mpaka yeye iweze kurudi.
Ndio. Yeah.
Ananufaika vipi hapa?
Mkulima sasa hivi ananufaika vizuri kwa sababu kwanza tumeingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, stakabadhi ya ghala. Mwanzoni kabla haijaingia mfumo wa stakabadhi ya ghala, manake mnunuzi alikuwa anakwenda kucheza na wakulima wenyewe. Sasa pale kulikuwa na utaratibu ambao kwa sasa haufai. Kwanza kulikuwa hakuna ushindani wa bei. Mnunuzi anakwenda anaenda kubageni na nani? Na mkulima mwenyewe. Kwa hiyo mkulima kwa sababu ana elimu kubwa ya kutosha ya masoko, anaweza akauza mazao yake kwa bei ya chini. Lakini kwa mfumo wa stakabadhi ya ghala, kule kitendo cha kukusanya kutoka kwa mkulima kuja chama cha msingi na chama cha msingi kupeleka chama kikuu na kupata soko la pamoja kuna mnufaisha mkulima kwa sababu bei zinapanda. Mfano kwamba mwaka huu sasa hivi tuko kwenye msimu wa ufuta. Ufuta ulishafika mpaka shilingi 4000. Nacheza kati ya 3500 mpaka 4000 kwa kilo moja ya ufuta ghafi. Lakini huko nyuma tulikuwa tunaona shida iliyokuwepo. Alafu bei huwa zilikuwa zinabadilika kila muda. Yaani siku moja tunaweza kusikia bei zikawa hata 6 ukiwa kwenye ghala la kawaida la chama cha msingi kwa mfumo wa soko huria. Lakini mfumo wa stakabadhi ya ghala, manake bei itatajwa siku hii na wanunuzi wote watakuja kwenye mnada huu, kwa hiyo watakuja kushindania mazao. Kwa hiyo bei inaimarika kutokana na mfumo.
Kuna faida kubwa sana katika kujiunga kwenye chama, lakini pia wito wako ni upi? Kwa sababu kuna mwingine nafikiri alikuwa na sita sita, alikuwa hajapata elimu kama ambavyo umeitoa wewe hapo. Wito wako ni upi kwa
Mimi wito wangu kwa sasa kuwaomba wakulima wote waone namna ambavyo sasa hivi mfumo wa stakabadhi ya ghala unavyokwenda vizuri. Kwa hiyo wajiunge kwenye vyama vya msingi na mazao yao wasikubali kuzungumza na wanunuzi wakiwa shambani. Waendelee kukusanya kwenye vyama vya msingi ili mzigo upelekwe kwenye chama kikuu na tupige mnada kwa pamoja. Huo ndio wito wangu kwa wakulima wote, hasa wale wanaoshughulika na mazao ambayo sisi kama chama kikuu cha ushirika Runali tunashughulika nayo: korosho, ufuta, mbaazi na alizeti.